Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tofik Salim Turky, mbunge wa Mpandae kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kutoa elimu kwa umma kuhusu kujikinga na ugonjwa wa saratani kupitia vipindi vya redio na televisheni, machapisho na magazeti, mitandao ya jamii kama Facebook, Instagram na pia televisheni za sehemu za kusubiria wagonjwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mikakati mbalimbali ya kutoa elimu ya ugonjwa wa saratani kama ifuatavyo. Moja, kuandaa kampeni mbalimbali za uelimishaji wa jamii na uchunguzi wa awali kwa saratani nchini ikiwemo huduma za mkoba. Mbili, kuandaa mtaala wa mafunzo wa magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani kwa watoa huduma ngazi za msingi ili kuwajengea uwezo wa kutoa elimu kwa jamii. Tatu, kuandaa vipindi mbalimbali na machapisho ya utoaji wa elimu ya afya dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Masele kwa niaba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Je, sasa serikali ni lini itasaidia hospitali za mikoa nazo kutoa huduma hii ya saratani? Kwa sababu sasa hivi inatolewa katika hospitali za kanda tu na hospitali ya kubwa kama za ile KCMC, Bugando na Ocean Road tu. Lakini swali la pili, kwa kuwa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo kisukari, presha na magonjwa mengine, je, serikali sasa ina mkakati gani wa kutoa elimu ya kutosha katika hasa wilayani ambako wagonjwa hawa ndo wanakotokea ili kuondoa rufaa nyingi ambazo kwa ajili ya hospitali kubwa kama Muhimbili?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, ndio maana serikali sasa hivi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha na amehakikisha hospitali zote za mikoa zina CT scan. Maana yake sasa kwenye hospitali zetu za mikoa wanaweza kucheki na kugundua mapema saratani kabla haijakuwa. Lakini kuna mkakati mahususi wa kuwasomesha wataalamu kwa ajili ya kuwapeleka ngazi za mikoani na kuweza kutoa huduma hiyo. Kwa sasa tunapima, lakini tunashirikiana kwa kutumia telemedicine ili kuwasiliana na hospitali zetu za kanda na mikoa.
Asante, asante, nimeshakuelewa. Asante kwa jibu zuri Mheshimiwa Tofik.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, saratani ya kizazi pamoja na saratani ya matiti imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanawake. Je, nini mkakati wa serikali wa kufanya utafiti wa kina ili kujua chanzo cha saratani hii ili iweze kuzuia badala ya kutibu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ndio maana umesikia kuna kampeni zinazoendelea kule mashuleni na kwingine kuhakikisha kwamba watoto wanapata chanjo, hasa watoto wadogo na wasichana. Lakini vile vile tunahamasisha sana kupima. Lakini mheshimiwa, tunachukua swali lako na tutaendelea kufanya utafiti na kuona kila siku changamoto zinazosababisha mambo hayo yaongezeke.